Mafundisho ya asubuhi ya leo kwenye idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, A Church Without Walls. Ni kweli Farao ni mbaya, ila sio mbaya kwa kila mtu. Umenisikia kweli? Ni kweli. Unasema kwamba Farao ni mbaya, amewatesa watu wa Mungu. Farao amefanya hiki na kile, Farao amekuwa na moyo mgumu. Ni kweli Farao ni mbaya, ila sio mbaya kwa kila mtu. Farao ni mbaya kwa wana wa Israeli, ila kwa Yusufu ni dream helper. I don't know why God is giving me this message this morning. And Farao sio mbaya kwa kila mtu. Kusema kwamba Farao ni mbaya, hey, huyu mtu alikuwa na moyo mgumu sana. Aliwatesa wana wa Israeli sana. Ya, huyu mtu alikuwa namna gani? Ya, yani huyu mtu hata anaambiwa hivi miujiza na Musa. Ni kweli Farao ni mbaya, ila sio mbaya kwa kila mtu. Farao ni mbaya kwa wana wa Israeli, ila kwa Yusufu ni dream helper wake. Sasa wewe mchukie Farao kisa ndugu zako wanakuambia ni mbaya, wakati wewe ni Yusufu, ndoto ulio nayo ni imetegemea ndoto yake. Leo hii utakutana na watu wanakaa ni kama wakina Farao, watawatesa watu wengine, watawahangaisha watu wengine, watawapiga vita watu wengine, lakini hawatakupiga vita wewe. Alafu sasa wewe utawachukia kwa sababu wamewatesa watu wengine? Hapana. Usimchukie mtu kwa sababu umemsikia kwamba watu wanasema ni mbaya. Anaweza kuwa ndio your dream helper, hakusaidie kuvuka katika mstari ambao Bwana anataka uvuke. Usiridhi adui wa mtu mwingine. Leo hii utapata kwamba watu wanaridhi adui wa watu wengine, wanawachukia watu kwa sababu watu wengine wamewapatia taarifa na habari. Kumbe wale watu ndio wanaweza kuwa dream helper wao wa kuwafikisha kuvuka kufikia kwenye hatima zao. Father, we thank you this morning for what you are doing in our life. Jehovah Lord, we give all the glory. We give all the honor. Even as a nation, we cannot be politicized with the politicians that this kabila ni mbaya. That ukienda kuwa kwenye kabila hili sio nzuri. Ukitangamana na hii kabila sio nzuri. Ukiishi na hii kabila sio nzuri. Ni kweli Farao alikuwa ni mbaya kwa wana wa Israeli, lakini hakuwa mbaya kwa Yusufu. As a nation, God, we pray for our leaders, that Lord, they may have that heart to understand for our youth wherever they are. They may be able to think beyond their noses, oh my Father. As we give us dream, Jehovah Lord, give us destiny help us. Give us people who will carry us, destiny collectors, destiny helpers, destiny carriers. People will be there for us, my Father. As a nation, we cannot stand and say our leaders are bad when they are leading us. You are the one who have given us these leaders, God. Jehovah Lord, we thank you even this morning. As we begin our broadcast, my Father, give us an insight, the inner, inner, inner me, God, to understand your word even better than today, better than yesterday. Father, we worship you, we acknowledge you, and we give all the glory. Na mtu mmoja akaseme amen mahali ambapo upo. Asubuhi namna hii, najua Bwana amekupatia nafasi nyingine.